Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza tunapata kutoka kitabu cha Kutoka 6, kuanzia hapo 6 mpaka 8. 6, Kutoka 6, Kutoka 6 kuanzia 6 mpaka 8. Kama tumepata tunaweza soma. Basi waambie wana wa Israeli, mimi ni Yehova, nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri, nami nitawaokoa na utumwa wao, nami nitawakomboa kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa, nami nitawatweni kuwa watu wangu. Nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu. Nami nitawatweni kuwa watu wangu. Nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu, niwatoae mtoke chini ya mizigo ya Wamisri. Nami nitawaleta hata nchi ile niliinua mkono wangu niwape Ibrahimu na Isaka na Yakobo, nitawapa iwe urithi wenu. Mimi ni Yehova. Bwana bariki neno lake.
Bwana asifiwe. Somo letu la pili ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa 22:3 mpaka 26. Mimi ni mtu wa Kiyahudi na nilizaliwa Tarso, mjini wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli. Nikawafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahili. Nikawa mtu wa jitihadi kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivyo. Nikawaudhi watu mlivyo leo hivyo. Sorry. Nikawaudhi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga nikiwakatia gerezani, wanaume na wanawake, kama kuhani mkuu naye akinishuhudiavyo na wazee wa baraza wote pia, ambao walipokea barua kwao kuwapelekea ndugu wale. Nikaenda Dameski ili nikawaletea wale waliokuwa huko hata Yerusalemu, hali wamefungwa ili waadhibiwe. Ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski wakati wa dhuhuri, ghafula nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulikia pande zote. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe unani, Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazarethi, ambaye wewe unaniudhi. Naye wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasema, nifanye mimi Bwana? Bwana akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utawaambia habari za mambo yote yaliyoamriwa ufanye. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya fahari ya nuru ile, niliongozwa na mkono yao waliokuwa pamoja na nani, nikaingia Dameski. Basi mtu mmoja Anania, mtu mkwa kuifuata sheria, aliyeshuhudiwa wema wa Wayahudi wote waliokaa huko, akanijia akasimama karibu na mimi, akaniambia, Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumuona Yule mwenye haki na kuisikia sauti itokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote kwa mambo hayo uliyaona na kuyasikia. Naye akaniambia, endene zako, kwa kuwa mimi nitakuwa uende mbali kwa watu wa mataifa. Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, je, ni hali nyinyi kupiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado? Somo letu litafika hapo. Mwenye anawasomea naitwa Lea Jega na nimeokoka.